Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine kwa kuelekea mkoani Kigoma ambapo kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa mwaka huu George Mbijima amepongeza jitihada za vijana wa wilaya za Kasulu na Kibondo mkoani Kigoma walioanzisha miradi ya ufugaji samaki kama njia ya kujikwamua kiuchumi na kuondokana na umaskini. Kiongozi huyo wa mwenge amesema vijana wengi wanapenda kufanya shughuli zisizo halali ili kupata fedha za haraka haraka badala ya kuanzisha miradi ya kiuchumi inayoweza kuwapatia kipato endelevu kama kilimo, ufugaji na ufundi. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Nico Mwibale mwenye taarifa hii kutoka Kigoma.
Kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu ametoa pongezi hizo katika miradi miwili tofauti ya ufugaji samaki baada ya kuridhishwa na jitihada za vijana walioamua kujikita katika ufugaji wa samaki ili kujipatia kipato halali na kuondokana na maisha tegemezi. Mradi wa vijana wa kikundi cha Jifunze Ufaidike cha Katonga katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu, vijana hao wamechimba mabwawa mawili na kupandikiza vifaranga vya samaki kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 4.
Mradi huu una malengo yafuatayo. Moja ni kujipatia kipato kupitia kuuza samaki wanaofugwa katika mabwawa unayoyaona mbele yako. Pili ni kuipatia jamii pamoja na wakikundi lishe bora. Tatu ni kupunguza tatizo la ajira kwa vijana.
Katika uzinduzi huo, halmashauri ya wilaya ya Kasulu imetoa hundi ya shilingi milioni 2 kama mkopo kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za vijana hao.
Ya shilingi milioni 2, makofi kwao.
Mbio za Mwenge pia zimezindua mradi mwingine wa ufugaji samaki wa kikundi cha vijana cha Tujiajiri cha Minyinya katika wilaya ya Kibondo wenye mabwawa matatu yaliyochimbwa na vijana wenyewe na kupandikizwa vifaranga kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 4.
Kikundi kinatarajia kuuza samaki baada ya miezi 6 tangu kupandwa na tunatarajia kupata faida ya shilingi milioni 29,927,000.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti katika miradi hiyo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu George Mbijima na mkimbiza Mwenge Naoda Makame Naoda wamepongeza jitihada hizo na kuwasihi vijana hao kuendeleza umoja wao.
Ufugaji wa samaki sasa hivi umekuwa na soko kubwa. Samaki kwenye maziwa, mito hawapatikani kwa kiwango kile wanachotakiwa, lakini watu wamejua umuhimu wa kula nyama nyeupe ambazo hazina madhara kiafya. Endeleeni kushikamana, endeleeni na umoja wenu, msije mkaanza kuachana.
Miongoni mwa vyakula ambavyo vina protini nyingi sana basi ni samaki. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nakuombeni kwamba muendelee kuungana na kushikamana ili kuweza kuhakikisha kwamba mradi huu wa uzalishaji wa samaki uwe endelevu, sio kwamba leo umepitiwa na Mwenge wa Uhuru, baadaye baada ya miezi mitatu minne mnafarakana, hatimaye mradi unakufa.
Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake katika mkoa wa Kigoma. Kutoka Kigoma ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.